Asante sana Profesa. Jana zilisambaa picha pamoja na video zikionyesha kulikuwa kuna vurugu kwenye chama. Hali kwenye chama iko vipi Profesa?
Hali kwenye chama ni shwari kwa ujumla, lakini chama kikiwa cha wananchi na chama kina watu wengi, lazima patakuwa na kila namna ya watu. Sasa pale tulikuwa na sintofahamu, nimeambiwa katika wilaya ya Kinondoni kuna viongozi ambao tumewasimamisha uongozi. Kwa hiyo baadhi yao waliweza kufanya vurugu kidogo pale katika ofisi za Kinondoni, lakini chama cha CUF ni chama kikubwa, na kama mwalimu alikuwa akizungumzia wakati ule wa chama cha tano, chama cha CCM, lakini chama cha CUF ni chama kikubwa na tuna wavu mkubwa una kokolo. Kokolo hili kubwa hili likitupwa baharini au likatupwa kwenye ziwa Victoria, linavua kila aina ya samaki, lakini vidagaa vipo, hata nyoka nyoka unaweza ukawavua. Sasa kuna vinyoka nyoka ambavyo vimevuliwa na kokolo ambavyo vinataka kuleta vurugu vurugu, lakini hizo vurugu zitadhibitiwa. Ni chama ambacho kinaendeshwa kwa taratibu, zinaendeshwa kidemokrasia na tutakijenga chama chetu. Nimepata taarifa kwamba palikuwa na vurugu chache, lakini nitafuatilia, sina wasiwasi, mambo yatanyooka.
Huu ni mwisho wa mwaka.
Mambo gani makuu ambayo mlikuwa mnataka yajadiliwe kwenye huu mkutano kweli yalijadiliwa na yakafikia hatua za mwisho?
Jambo kubwa ambalo tumelijadili hapa ni swala la umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi, na tumekubaliana kwamba na Mzee Mpinda, waziri mkuu mstaafu, ametusaidia sana. Amesema jamani, anawaeleza wana CCM wenzake kwamba jamani, ile swala hili linakuwa kila siku lipo, hatuna sababu ya kulikataa ndani ya CCM. Kwa hiyo pana kila sababu na uzuri swala hili lilijadiliwa katika tume ya Jaji Warioba, na katika rasimu ya katiba ya Jaji Warioba pana sura nzima inayozungumzia namna ya kupata tume huru ya uchaguzi, na katika randama ya tume ya Jaji Warioba inaeleza sababu kwa nini tunahitaji tume huru. Na kwa bahati mambo mengi yaliyomo ndani ya randama, yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba yamechukuliwa pia yakaingizwa katika katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo tunaweza kukubaliana katika swala la tume huru katika bunge la katiba pana makubaliano kwamba tunahitajika tuweze kuwa na tume huru, na hili limejadiliwa, limekubalika. Lakini pia pana swala zima la katiba kwamba ule mchakato wa katiba haukumalizika, lakini sheria ya katiba ipo, inahitaji irekebishwe na tuweze kutazama namna gani tunaweza kukamilisha swala zima la kuweza kupata katiba. Lakini limesisitizwa jambo moja kwamba kuna mambo muhimu ambayo yanahitajika yaweze kufanyika mapema. Tunahitaji uchaguzi wa 2025, uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024 uweze kuwa huru na wa haki. Kwa hiyo marekebisho ya katiba yanapaswa yafanyike mapema. Na mimi binafsi ningependekeza kwamba marekebisho ya katiba mwaka 2022 yaweze kuwa yamekamilika, iteuliwe
Katika maeneo gani? Katika maeneo gani?
marekebisho ya katiba kwanza, kwa katiba hii tulionayo uingize ile sura ya rasimu ya tume huru ya uchaguzi iingizwe katika katiba tulionayo. Halafu itungwe sheria mpya ya uchaguzi ambayo itaakisi yale yaliyomo ndani ya mapendekezo ya tume huru ya uchaguzi. Hayo yanaweza yakafanyika pakiwa na utashi wa kisiasa mwakani, tukapata tukarekebisha katiba na vile vile tukapata sheria mpya ya uchaguzi, ikaundwa tume huru ya uchaguzi kwa kuzingatia utaratibu uliopendekezwa umo ndani ya rasimu ya katiba. Sasa unafahamu ilivyo katika rasimu imeeleza kwamba wajumbe wa tume huru ya uchaguzi wanapatikanaje, kwamba watu wenye sifa wanajaza, wanaomba waweze kuteuliwa kuingia katika tume ya uchaguzi. Halafu imewekwa katika sheria nani, katika hiyo rasimu pana tuseme kikosi kazi au grupu ambalo linafanya uteuzi, linawapima hawa, ambalo linaongozwa na jaji mkuu.
Jaji mkuu na mjumbe, jaji mkuu wa Zanzibar ni mjumbe na watu wengine ni wajumbe. Wanawapitia hawa walioomba kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi. Wanapitia, je, wana sifa ya kuwa wajumbe wa tume huru ya uchaguzi? Wakionekana kwamba wana sifa hao, ndio wanatoa mapendekezo. Kwa hiyo rais anateua watu wa kuingia katika tume ya uchaguzi kutokana na watu ambao wameomba kutaka kuingia kwenye tume ya uchaguzi, wana sifa ambazo zimeainishwa ndani ya sheria itakayotungwa na wanapendekezwa kuteuliwa, na rais anateua wale watu ambao wamependekezwa. Hateui tu mtu yeyote anayemtaka. Kwa hiyo imeweka utaratibu. Kwa hiyo hili linaweza likatazamwa, likapimwa, na sababu ya kuweka utaratibu huo umo na umeelezwa vizuri ndani ya randama ya katiba.